Baada ya filamu Thamani ya Ndoa kupendwa na kusambazwa popote tarafani Uvira, nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika maeneo mengine, bado tuko pamoja nawe. Ni wengi usahau mapema wapi walikotokea. Hayo ndiyo matatizo yanayowakumba vijana wengi. Historia hii inahadisiwa na AC Company katika filamu nyipya Nilikotoka. Je, unapenda kuinua filamu za nyumbani, kuchangia pia katika maendeleo? Usikose kuungana nasi.
Sala kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, utulinde katika hatari zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
No. Kaka. Hapana. Kaka. Kaka.
Furaha na faraja kwetu ilipotea ghafla kama mshumaa mbele ya upepo mkali. Maamuzi ya mzee Joseph ambaye ni baba yetu leo hii yameleta tafurani kwenye familia yetu. Kwetu sisi urithi umegawa familia.
Poleni sana wanangu.
Mamdogo, Kaka Moses sitomsahau katika maisha yangu, kwa sababu waliotufanyia sisi ni makubwa mno, na sikuamini kama kaka Moses alifariki.
Be.
Aliyofanya kaka Moses kisha kifo chake yanazidi aliyofanya bado angali hai.
Nimechoka. Nimechoka. Yaani kwanza najuta nilichokifanya kwa Moses. What? Yes. Naishi bila amani juu ya Moses. Mike, wacha nikwambie ukweli. Kama siku hizi unione ofisini ni kwa ajili ya mdogo wako marehemu Moses. Kila nifikapo ofisini namuona Moses, na sio ofisini tu, hata nyumbani kwangu ananifikia na ananisihi nitoe ukweli kwenye sheria juu ya kifo chake. Kwa hiyo mimi niko tayari kutoa ukweli.
Jiheshimu Joyce. Utafanya nini? Wewe una akili wewe? Hizo ni mbwembwe tu. Moses alifariki kipindi hicho afu unasema unamuona? Jaribu fanya chochote kile. Nitakuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Nimekuja kupatia onyo la mwisho Joyce. Maana nimegundua kwamba hakufanya yale ambayo nakwambia utekeleze. Na nakupa siku 3 Joyce. Usipotekeleza yale ambayo nakwambia utekeleze, maisha yako yote yako katika mikono yangu.
Sina mpango wowote na nyinyi au ahadi yoyote na nyinyi. Mimi ni mwanasheria, ninaheshimu sheria. Kwenye hii kesi lazima sheria itafuata mkondo wake.
Lakini mwanasheria tumeongea.
Naomba ondokeni nyumbani kwangu kabla sijaita polisi.
Katika hichi kifo cha Boss Moses inaonekana wazi kuna mkono wa mtu.
Yelele, yelele, oh, oh, oh. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja. Kwa nini kuchukiana, kugombana kisa urithi, kurumbana kisa urithi, kati sote ni damu moja.
Kiukweli hapa nyumbani tuna matatizo kweli, tena makubwa sana, na tungeomba wewe tusaidie kakaangu.
Kweli kaka, mpaka sasa mambo kwetu hayaendi.
Kuna nini hasa?
Kaka Mike ametukataza kwenda shule, anadai kwamba sisi bado wadogo hatuwezi kumsaidia lolote katika maisha yake.
Poleni sana John na Linda, wadogo zangu. Najua kwa sasa mna maumivu makali moyoni mwenu. Nimekuja kuwaambia ukweli ambao mlikuwa hamjajua kuhusu kifo changu.